Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Laja Waipaternity na leo nipo wilaya ya Kasulu, nimekuja kupiga stori na wakazi wa Kasulu. Pia nimekutana na birthday ya mwanangu Wajina. Oya, mambo vipi?
Poa kama poa poa.
Fresh kabisa. Kwa siku yako ya kuzaliwa kama leo, kuna changamoto nyingi sana za watoto huko mtaani ambao na imani kabisa ukiwa unakumbuka siku yako ya kuzaliwa, lazima wakumbuke watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Umetatua changamoto ngapi kwa siku yako ya kuzaliwa?
Kwa siku yangu ya kuzaliwa kwanza ndo naanza, na hii ni jioni na bado na safari ndefu sana. Nataka kwenda kuzungumza na watoto ambao wana maisha magumu. Unajua? Lakini pia sio watoto tu, kuna watu wengi wana maisha magumu na ni watu wazima. Watanzania tuwape support watu wa chini ili waweze kufikisha kile ambacho ni ujumbe. Unajua nataka nikwambie kitu. Ni lazima utumie media na ni lazima utumie sanaa ili kuzungumza na watu. Kuna watu wana matatizo sana bro. Kuna watu yani hata mlo mmoja ni shida. Kuna watu wanakaa yani ndani wanalia, baba mama analia. Ndio watu ambao wanatakiwa kuangalia vitu. Unajua kama unaangalia filamu fulani hivi na nini, unaweza ukagundua kwamba shida ulionayo ni afadhali kuliko ile walioicheza, kwa sababu sanaa ina reflect maisha halisi.
Kuna watu wana ndoto sana kama ulizonazo, hasa kwenye upande wa media, ufunguaji wa media. Kuna watu wana online media wengi sana ambao kwamba ana vision ya kuwa mkubwa katika media, ila anashindwa kila anapojaribu ku grow up anajikuta na slow down, yani kwa kama 10 step, unaona. Sasa kuna namna zipi ambazo unaweza kuwashauri watu ambao wanatamani kuingia kwenye media?
Mimi naona, mimi niwaambie tu watu ambao wanataka kufanya hizi online TV kwa sababu ni fursa na ni kazi kama kazi zingine. Mimi niseme kwamba watu tujifunze kujiajiri. Sio lazima ukaajiriwe serikalini. Unaweza ukajiajiri tu na ukaingiza kipato chako. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kuamka kutumia fursa hii, kwa sababu ukiangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama wa watu, kaupiga mwingi. Kama unakumbuka wakati anaanza, alipoingia tu madarakani, aliweka vyombo vya habari viwe huru. Akasema waandishi wa habari fanyeni kazi. Kwa hiyo ni issue ambayo watu wanataka kufanya. Sema mambo ya online TV ni vitu ambavyo vinachukua safari kidogo. Kwa hiyo binadamu ambaye au mtu anataka kufanya anatakiwa kuwa mvumilivu bro.
Kumekuwa na changamoto ya sanaa sana hapa Kigoma, yani hasa ule umoja kuanzia sanaa mpaka media. Of course bro, hapa hakuna umoja. Yani tuna umoja fulani ambao niseme unaenda unapepesuka pepesuka. Tufanye jambo lipi ili kwamba kwa media zote ziwe organization, ziwe katika umoja, kwamba kama kuna mtu ana tatizo fulani au kama kuna nini, na ikiwezekana tutengeneze hata group la WhatsApp ambalo kwamba watu ambao wanaongoza online media kwa hapa Kigoma tu organization kwa kitu kimoja, ili tuweze kusapotiana na tuweze kujua sometimes kupitia online media kuna jambo liko Kasulu au liko Goma mjini, wewe hujawahi kufikia kwa haraka kwamba leo kuna tukio fulani linatokea, ila kupitia ile group inaweza ikafanya watu to grow up.
Mimi nafikiri kama ulivyoweza kuzungumza kwamba inatakiwa kama media za Dar es Salaam wameamua kufungua group. Mimi nipo kwenye magrupu mengi. Nipo kwenye magrupu ya media za Dar es Salaam, nipo kwenye magrupu ya kuna waandishi wa habari wa mkoa wa Kigoma, ambaye kwa hapa Kigoma mwenyekiti wetu ni Deogratias Nsokolo, ambaye ni mwandishi wa habari wa kituo cha television cha ITV. Mimi nipo kwenye yale magrupu, lakini tunaweza ni washauri basi, kama tunataka kufanya kweli mambo yetu yafike mbali, tufungue group alafu mimi nitakuwa admin.
Swali kidogo kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava hapa town. Wanasema kwamba una support sana movie kuliko mziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje kwa upande wako bro?
Sijajua na support movie kwa namna gani. Labda labda nifafanulie swali.
Yaani umebase kwenye movie.
Mimi kwanza ni msanii wa movie. Lakini sijabase kwenye movie ni kwa sababu watu hawajajua namna kutumia fursa. Watu waitumie fursa.
Okay.
Ile media ipo kwa ajili ya kila mtu. Si mnaona nyewe wenyewe habari na mitikasi anayofanya Professor Joyce Ndalichako, tunafanya mpaka siasa.
Sure.
Ile online TV iko registered TCRA. Kwa hiyo mimi nimeregister ili kusudi ije ifanye kazi za kwenye jamii. Kwa hiyo ni issue tu ya wasanii wenyewe kuleta yani wao wenyewe tu waje bana, mimi na jambo langu, nataka kuzindua album, nataka kufanya vitu kama hizi, waje mapema kutoa taarifa kwamba mimi nitakuwa na jambo langu, mimi niko real, niko hapa kwa ajili ya support.
Tunashukuru sana bro, usipoteze time. Unajua kuna mambo mengi. Bless up.
Haina noma, big up sana.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Laja Waipaternity na nilikuwa na Wajina. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, ni siku yake ya birthday. Tumepiga story mbili tatu na imani umefahamu machache kutoka kwake na umeenjoy shughuli nzima iliyofanyika hapa roundabout Kasulu.